Gani zilifanyika?
Mm? Sarkodie, yeah. Davido niliacha verse, lakini sina uhakika kama kashaingiza, lakini niliacha studio kwake.
So mahusiano na wewe
Mi pia kwa sababu mi ni msanii, sikuwahi kubanwa wala sikuwahi kuambiwa kwamba bana inabidi no, jiongeze mwenyewe. Ukiwa msanii, rule number one, unatakiwa jiongeze. Usiamini kama utabebewa kila kitu, yani ubebewe nguo, ubebewe viatu, no, lazima ujibebe kwanza, you understand? Kwa hiyo nilijiongeza pia na kutengeneza pia connections, so it was a nice experience, na nadhani kupitia record label ambayo nilikuwepo kwenye gang nimeweza kufanikisha hilo, nimeweza kukutana na watu wengi sana, marafiki wengi sana. Sasa hivi na deal na wasanii wengi sana Nigeria. Yeah.
Sawa.
Mm.
Mwanzoni umesema kuwa umemisi sana kwa back to back.
Yeah.
Leo ilikuwa kutegeka. Ulikuwa kwa back to back.
Sio kuzuiliwa, yani ni sawasawa ipikwe kilo 1 ya chakula afu utake kula sahani nne na wakati mko watu sita. Unajua kabisa kilo 1 huwezi kula sahani nne peke yako, maanake utaonekana mlafi, you understand? Kwa hiyo ili uonekane mlafi, jinunulie chakula chako mwenyewe, jipikie chakula chako mwenyewe, kula unavyotaka, ukivimbilwa ukalale. Yeah. Yeah.
Kuuliza kwamba kipindi ambacho unawaza kuingia Konde wakati unaanza kusaini leo, ndio nilikuwa nataka kufahamu ulikuwa unafikiria nini na wakati ulipotoka pia ulikuwa unafikiria.
Mm. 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 Cha kwanza nilichokuwa nakifikiria ni kwenda katika level yangu ambayo naiona kimbali zaidi. Unajua game yangu nadhani kwa Bongo ni kubwa, lakini kila mtu ana ndoto ya kwenda mbele. Ndio maana kila siku tunalilia hatuna wasanii wetu wavuke mipaka. Kwa kila mtu ndoto yake ya kwanza naamini atafika mbele, na ili ufike mbele pia lazima uwe na management. So kwangu mimi nilipokea vizuri, umenielewa. Lakini katika namna ambavyo tunapokuwa mnafanya kazi, mnapokuwa wengi pia still kila mtu ana ndoto, kila mtu ana vision, you understand? Kwa hiyo unaweza ukahisi unachelewa, unaweza ukahisi una haraka. Kwa hiyo it depends na wewe ambavyo utajitengenezea na ukubwa wa muziki wako. Kwa hiyo mimi nilivyojitathmini kwa game yangu, nilichokienda pale, nilichokilearn ni experience ya ufanyaji wa kazi na jinsi gani ambavyo naweza nikafanya kazi zangu, umenielewa? Lakini mpaka natoka niliamini kwamba nikitoka pia nitakuwa mtu aina gani na nimejipanga kuelekea sehemu gani. So niko ready na ni vision ambayo nilienda pale kuifuata na vision ambayo ninayo sasa hivi is quite different because niko speed, na nikimaanisha kwamba nimeshajua kuendesha gari. Kwa hiyo tegemea mimi naweza kuendesha hata speed 260 na usipate tatizo lolote.
Ni kweli mkataba ulikuwa miaka 5. Nisikia mkataba ulikuwa miaka 5 ila ile miwili tu imetengenezwa.
Ile kikao cha pili kile ndo kimetengeneza miwili.
Kikao kipi?
Ile mkataba ulikuwa miaka 5.
Kikao cha pili kipi?
Mimi nataka kufahamu hapo hapo.
Ni kweli, subiri ajibu kwanza hiyo. Subiri ajibu. Ni kweli mkataba ulikuwa miaka 5.
Ndio maana nikasema unajua kila mtu ana vision, sawa? Kila mtu ana kile ambacho anakiangalia, na kama ukiona kitu kimekukaa sehemu ambayo unahitaji kumove, ukikitarajia kukipata au ukitarajia kukifanya, basi kifanye. Kwa hiyo
Ni kweli ilikuwa najibu mkataba ulikuwa miaka 5 ukakatishwa kutokana na vitu maslahi ya kweli.
Hata ndoa watu wanaapa milele, lakini sometime inafikaga inaisha. Kwa tujua tulikuwa
yeah.
Naomba tuondoke na hiyo.
mitano imeisha.
Sawa.
Kashaitikia.
Labda nimsaidie msanii wangu jamani. Kwenye ule mkataba kuna kipengele cha kurekebisha. Yeah, kwenye ule mkataba wa kwanza leo saini msanii.